Wakachukua yale mifugo wakaenda kauza moja kwa moja, basi ikabaki sisi ni maskini. Hatukuwa tena na uwezo wa kuwasomesha wale watoto.
Ni mwendo wa takribani masaa 10 hivi kutoka jijini Arusha mpaka Loliondo, tukizikata kilomita zaidi ya 340 kuzisaka taarifa. Ni huzuni juu ya huzuni katika kijiji hiki cha Arash na vijiji vingine ndani ya Loliondo. Huyu anaitwa Zakayo Kubanyi, ni mzee mwenye umri wa miaka zaidi ya 50 ambaye anadai kuwa ng'ombe 80 walitaifishwa na serikali kwa kudaiwa kuingia katika hifadhi ya taifa ya Serengeti na pori tengefu la Pororeti mnamo mwaka 2022 na kumsababishia umaskini mkubwa kiasi cha kushindwa kuwasomesha watoto wake.
Kilichotokea kwamba baada ya wale mifugo kutaifishwa pale kuuzwa na serikali, basi familia ikabaki maskini. Hatukuwa tena na uwezo wa kuwasomesha wale watoto walioko popote pale. Nilikuwa nalipa 2,300,000 sikosei. Nilimudu kufanya hiyo huduma wakati nilikuwa na mifugo. Mwaka wa pili ambao ni wa diploma, ng'ombe akaja kataifishwa. Ikawa kwamba nikashindwa kumudu, nikaanza kwenda kwenye mikopo. Kuna wakati mheshimiwa mbunge alinisaidia wakati mtoto ameshindwa kufanya mtihani, amenyimwa kufanya mtihani kuto kukamilisha ile ada. Akalipa 780,000 ili mtoto aruhusiwe kufanya mtihani.
Licha ya kushindwa kusomesha watoto wao, lakini bado familia nyingi zinakabiliwa na njaa kiasi cha kuwafanya kuwa omba omba siku hadi siku.
Ore naa esiai ormarei naa
Sisi tumekuwa tukiomba tu kwa jamaa, marafiki, ndani ya familia. Mama anafuata upande wa wakwe, anaenda kuomba ili tuweze kupata namna ya kuwasaidia watoto, kwa sababu sasa hatuwezi kufanya lolote, maana hatuna mifugo. Tumebakiwa na mfugo mmoja ambaye hata tunashindwa tumfanye nini, tunashindwa tumtumie vipi. Yupo mmoja. Kwa hiyo mimi huwa naenda kutafuta chochote, naye pia anaenda kuhangaika.
Hili ni boma la mzee Palikipunyi ambapo awali walikaa ng'ombe 60, lakini baada ya serikali kutaifisha ng'ombe 58 alibakiwa na ng'ombe wawili, ambapo baadaye mmoja alikufa kwa njaa na hatimaye akabaki na ng'ombe mmoja. Boma limebaki tupu, halina mifugo tena, na njaa inazidi kuwaandama usiku na mchana. Mzee Kubanyi anaeleza kuwa hali aliyonayo kwa sasa hana matumaini tena ya kuendelea kusomesha watoto wake, kwani licha ya kukopa hapa na pale, lakini bado watoto wake wanapata shida kubwa.
Wale watoto wanapata shida kwa sababu hawapati ada ya shule. Wakati zile shule ambazo wanasoma ni shule za private ambaye ada yake ni kubwa sana. Sina tumaini ya kuwasomesha wale watoto maana nguvu sina tena. Boma limeshakuwa empty, hamna chochote pale kinachoweza kumudu mazingira ya wale watoto kwa kula chakula na kuweza kuwasomesha. Nilikuwa na ng'ombe 100, ng'ombe 20 ndio wamebaki baada ya ng'ombe 80 kutaifishwa kule. Sasa wale ng'ombe wachache waliopo ndio inaangaliwa na ile familia kwa ajili ya kula, kufanya chakula. Alafu wale ng'ombe wamebaki ni vindama vidogo ambao waliachwa na wale mifugo. Wale mifugo hawauziki, ni ndama wadogo, alafu hawatoshelezi mahitaji ya katika ile familia nilionayo.
Kipenyi Palikipunyi anaeleza namna zoezi la utaifishaji wa mifugo lilivyokatisha ndoto za mdogo wake kiasi cha kumfanya kukimbilia nchi jirani ya Kenya.
Mdogo wangu alikuwa anatamani sana kwenda shule. Mdogo wangu alikosa kwenda shule kwa sababu ya uwezo kutokuwa nyumbani, kwa sababu ya ng'ombe kutaifishwa na serikali. Na sasa hivi anatafuta namna ya kwenda shule, ndio maana ameenda nchi jirani ili kwenda kukusanya pesa ya kuja kutafuta kama anapata uwezo wa kwenda shule.
Baada ya kuona hana chochote, hawezi kuendelea na masomo yake, wazazi kushindwa kulipa matumizi ili aende shuleni, akaamua yeye mwenyewe atoroke kwenda kupambana, hakikisha kwamba anapata chochote ili aje aendelee na masomo. Na ndio rai yake, aliongea na wazazi wake, akasema yeye ataenda kupambana, mwisho wa siku aje aendelee na masomo yake.
Zoezi la ukataji wa kilomita 1500 si tu kwamba lilisababisha uhaba wa malisho na utaifishaji wa mifugo, bali lilisababisha changamoto kubwa ya upatikanaji wa maji kiasi cha kuwafanya wanawake kuteseka kwa kutembea umbali wa zaidi ya kilomita 12 kufata maji.
Nina wanakijiji ambao wanatokea zaidi ya kilomita 12 kufuata maji. Ni tatizo kubwa sana kwa wanawake, anapotembea kilomita 13 Unakuta wanateseka sana. Maana hata hali yenyewe ya baridi, mfano sasa hivi ni baridi sana. Kipindi cha nyuma hapo kulikuwa na pneumonia kubwa sana. Kwa hiyo kwa kweli kuna shida kubwa sana kwenye changamoto hiyo ya maji.
Kenyamal oleng.
Kutokana na umbali wa kuchota maji. Kwanza amesema mimi mwenyewe nilikuwa naishi eneo lililomegwa na kilomita 1500. Pale kulikuwa hakuna umbali wowote wa maji, kulikuwa na maji karibu. Lakini baada ya eneo kumegwa na sisi tukahamishwa, tulipokuja sasa eneo lingine ambalo ndio tupo kwa sasa, ni kweli kwamba sisi wanawake tunapata changamoto kubwa ya maji. Na kwa kweli tumepata shida kubwa kutokana na mifugo kutaifishwa, watoto kushindwa kwenda shule.
Tunaenda kilomita nyingi kuchota maji ya watoto wengine wanalala njaa. Tuna shida ya njaa.
Naa kiroshi ina oleng amu kenyamal inkera amu ore piintoki aaku.
Amesema kwa kweli ni changamoto kubwa sana. Kwa sababu kwanza huwa tunatoka asubuhi sana, tunawaacha watoto nyumbani wako wenyewe. Alafu yule mama kutembea umbali wa kilomita 12, yawezekana akawa ni mama mjamzito, anatembea na punda, huku amebeba naye galoni ya maji, akijua kwamba matumizi ya maji ni mengi pale nyumbani, kuosha vyombo, kufua nguo, na akija kubaki hapa watoto wanaumia njaa sana. Unaweza ukakuta umetoka asubuhi lakini unarudi baadaye saa 7 watoto hawakupata chakula. Kwa hiyo pia na watoto wanasumbuliwa na njaa mno.
Mwaka 2022 serikali ilifanya operesheni maalumu ya kutenga kilomita 1500 katika eneo tengefu la Poloreti huko Loliondo, eneo ambalo lilikuwa likitumika kwa ufugaji na kwa sehemu ya hifadhi, zoezi ambalo liliwaathiri wananchi waliokuwa wakitumia eneo hilo kwa ufugaji, ambapo wengi wao wanailaumu serikali kwa kutaifisha mifugo yao, eneo jipya kutokuwa na malisho ya kutosha, ukosefu wa maji pamoja na wananchi kukumbwa na njaa. Ripoti iliyoandaliwa na mtandao wa watetezi wa haki za binadamu THRDC mwaka 2023 inaonyesha kuwa katika kata ya Arash kwa mwaka 2022 hadi 2023 jumla ya shilingi milioni 860 zililipwa na wananchi kama faini ya kukomboa mifugo yao, huku mifugo 2276 ikitaifishwa na kupigwa mnada. Ripoti inaonyesha kuwa shilingi milioni 118,525,000 ililipwa na wananchi wa kata ya Malambo ili kukomboa mifugo yao, huku ng'ombe 124 wakipigwa mnada. Hata hivyo, ripoti hiyo ilibaini kuwa kaya 180 katika kata ya Arash hazina ng'ombe, huku jumla ya shilingi bilioni 1 na milioni 368,325,000 zililipwa katika kata 8 ili kukomboa mifugo yao.
Swala la linaloendelea katika eneo la Loliondo la ukamataji wa mifugo tumekuta ni changamoto kubwa sana kwa sababu mifugo mingi sana imeweza kukamatwa na kuingia hifadhini, na wananchi wote katika kata zile 8 wameweza kulipa fedha nyingi sana, takriban zaidi ya bilioni 3, na kwa hiyo ni kitu kikubwa sana sisi tumekiona kwamba kinahitaji udharura kwa ajili ya kuzuia ili swala la ukamataji na ulipaji wa faini kubwa kubwa kwa wananchi, kwa sababu zinakwenda kuweka katika umaskini mkubwa. Tunaamini kabisa kwamba ziara yetu itazaa matunda makubwa na itafungua milango ya majadiliano baina ya serikali na wananchi kuhakikisha kwamba changamoto zinazojitokeza baada ya mazoezi haya kuendelea, kwa mfano uhamishaji wa watu au ukataji wa ile eneo la 1500, basi changamoto hizo zote zitaweza kufanyiwa kazi. Lakini tunashauri viongozi wetu waende, wakubwa, wakuu waende wakaongee na wananchi wakaone, ili changamoto zinazojitokeza ziweze kupatiwa ufumbuzi haraka na wananchi wale wasiendelee kuumia kutokana na hali tuliyoiona. Wale wananchi wanahitaji maamuzi ya haraka, wanahitaji majadiliano ya haraka kwa ajili ya kuweza kutatua zile changamoto zilizojitokeza.
Rai ya wananchi kwa sasa ni kuiomba serikali kuangalia namna bora ya kutatua changamoto zinazowakabili kwa sasa.